Kaunti ya Busia imeanza kuweka mikakati ya kujitayarisha kukabiliana na virusi vya Marburg iwapo vitaripotiwa katika kaunti hiyo, ambapo hospitali ya Alupe imetengwa kama kituo maalum cha kuwashughulikia wagonjwa watakaopatikana na virusi hivyo. Waziri wa Afya wa kaunti ya Busia, Beatrice Nakholi, amesema kuwa tayari wametenga wadi 4 katika hospitali ya Alupe na vifaa maalum vya kusaidia kukabili wagonjwa watakaopatikana na ugonjwa huo, huku akiwarai wenyeji kuwa makini na kuripoti visa vinavyoashiria dalili za ugonjwa huo. Msimamizi wa hospitali ya Alupe, Daktari Shem Ongole, ameelezea kuwepo na upungufu wa maafisa wa afya wa kukabiliana na hali hiyo iwapo itazuka.
Tumekuja hapa Alupe Hospital kuangalia vile ambavyo kama tutapata hii ugonjwa ambayo imekuja Marburg, ambao tuko our level of preparedness, yani tuko na nini tunaweza saidia watu wetu in case ugonjwa itakuja kutupata. Kwa hivyo tumekuja hapa, tumetembea kwa hospitali. Nataka kusema kuwa tuna vitu kadhaa wa kadhaa, kama tuko na msaada ile ilikuja ya oxygen kutoka national government, ile msimu wa COVID. Pia tuko na bado zile isolation rooms kwa zinatumika na ziko na vitanda za sawasawa, ziko pia na connections ya oxygen. They are very good beds, they can actually take care of the patients. Lakini pia tuko na ukosefu fulani, hatuna commodities saa hizi, hatuna supplies na hatuna enough personnel in case we have to go into that way of treating patients from the Marburg. Kwa hivyo tunataka kuomba wizara, serikali kuu ikuje itusaidie tuweze kuwa na mikakati imara kulingana na vile tunaweza pambana na hii ugonjwa wa Marburg.
Hii ugonjwa inapotokea dalili zake ni kama dalili za Ebola, kwa sababu Marburg virus belongs to the same family as the Ebola virus. Dalili ni ya kwamba mgonjwa ataonekana na kuwa joto mingi kwa mwili, that is fever. Alafu pia anaweza kupresent na uchofu wa mwili ambayo kwa Kisungu tunaita general malaise of the body. Atakuwa na uchungu popote kwa mwili, hasa hata kichwa kuuma, na baadaye ugonjwa inapoendelea mgonjwa ataweza anza kutoa damu kutoka kwa matundu za mwili, and that is bleeding from the body orifices. Tunapo ambia watu yetu ni ya kwamba wachungane na high fever, body aches, na baadaye wanapoona mgonjwa anatoka damu ofyo ofyo wachungane na hizo dalili.
Tuna wauguzi wachache pamoja na commodities and supplies that we have are not adequate. So we request for support so that as we manage the patient, we have adequate supplies and we have enough and well-trained staff that are able to take care of the patients effectively.
Mtazamaji, kaunti ya Nandi.